Namba 1 kwa shule alikuwa Caleb Amisi. Namba 1 kwa bursary, namba 1 kwa mpira. Ah, hiyo ni Jopo bwana. Namba 1 kwa mpira ni Jopo na bado ni Caleb. It is only Saboti we lead and others, and we are going to lead Kenya. Wangapi wamesema we are going to lead Kenya? Tuongoze, tuongoze. Sasa before nilete Sifuna, nilikuwa nataka niambie hivi watu wetu wa Saboti. Mimi nimechaguliwa kwa chama cha ODM. Kuna wakati ningeenda kwa chama cha Ford Kenya, ningeenda DAP, but we went for ODM because we believed in the principles of ODM. Tuko sawa? Na sasa nimefika mahali I want to tell my people, do not disrespect Raila Odinga. Huyo mzee ako na historia, wachaneni na yeye. Sawa sawa, wachaneni na Raila kabisa. Makosa ya Kasongo mtoe mzee ndani. Sawa sawa. Lakini nimeambia Raila, I have respected you for all these years. I have stood in a party that was not predominantly the party of Saboti. I have won in this party twice against resistance, against big party politics, against tribe party politics. And I have won twice, the only MP in the entire region. Nimekuletea mara mbili. Na nilikuletea mara mbili kwa sababu hao wananchi believed in a good governance. They believed in education that I'm doing in Saboti. They never believed in killing of young people. They never believed in killing our education system. The people of Saboti believe in an ODM that will give us a new constitution, an ODM that will give us good governance. Naambia baba hivi, nimwambie nisimwambie? Niambie baba nisimwambie? Mimi Caleb Amisi, ukiamua kuunga mkono William Ruto, baba, that will be the end of me and you. Amen. Iko sawa, iko sawa. Nirudie nisirudie? Mimi Caleb Amisi, kijana wako wa pekee, kijana amekupigania, nikapigwa tear gas, karibu nikufie kwa gari, wakina Orengo wakaniacha, karibu kitoto mtoto mdogo akufe. Mtoto amezaliwa bila baba, amelelewa bila mama, ameng'ang'ana akakuwa mbunge awamu ya pili, anakuambia sasa, ukiunga mkono William Ruto itakuwa mwisho wangu na Raila Odinga. Imefika, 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 itafika. Na mimi naisema mchana peupe, na kama nitaanguka kura kwa sababu ya kusimama kwa ukweli, so be it, so be it, so be it, so be it. Mnasema tuendelee, tusiendelee? Wangapi wanawake wa Saboti nataka nikubaliane na wewe? Mumekubali yale mambo nimesema saa hii. Kama mmekubali tuunge mkono, mtaniunga mkono with or without William Ruto. Tuone mkono, tuone mkono, beba mkono waone, onyesha William kidole, onyesha yeye. Wamama oye! Wamama oye! We cannot sit down ati sisi vijana wadogo, badala ya kuonyesha vijana wetu wachanga mwelekeo, ati tunaonyesha mtu ambaye anauawa, anaua vijana. We are not responsible young leaders if the only example we can give to our fellow youth is to support a person killing them. Hatuwezi bwana, ni lazima tuonyeshe vijana wetu mfano. Vijana, mko tayari kutuunga mkono? Mko tayari? Gen Z oye! Gen Z oye! Gen Z oye! Gen Z, mnatambua William Samoei Ruto, mnatambua Caleb Amisi, mnatambua Sifuna, mnatambua Wamboka, mnatambua Oundo, mnatambua Clive Kisairo, mnatambua Kimilu na mnatambua mama wetu ambaye ametuletea shilingi 500,000 Wamuchomba. Mheshimiwa Wamuchomba was the chief guest. Hesabu yake imefika shilingi 400,000, 420,000. 30,000 ameniambia nipe vijana. Hiyo ni pesa ya vijana. Sawa sawa. Ile imeenda kwa mpango ya wa mama ni 400.
Mbunge wenu ambao mmenipa uwezo na mkaniamini nikiwa kijana sina kitu, kijana maskini, mkaniambia muoni kabila, hamuoni chama, mnaona uongozi. Mimi ni kiongozi, sio kiongozi, ni kiongozi, sio kiongozi. Mimi pamoja na marafiki zangu wa ng'ambo, wa shule ya starehe, wale tunafanya nao kazi bunge, wale maserikali ya Ruto ambao wananyamaza, wale wafanyabiashara wote wamenichangia 1.2 million. Na mimi mwenyewe kijana wenyu na waongeza nusu milioni. Sasa msikie, hiyo 1.2 million ni marafiki zangu. Sawa sawa, haitakuwa heshima mzuri mimi kusema 1.7 ati imetolewa na Caleb alafu Sifuna, hiyo itakuwa mbaya. Sifuna ndiye anatoa pesa mingi zaidi. Sawa sawa, mimi ni 500, hii ingine ni marafiki zangu, lakini yote ni yetu. Sawa sawa. Nataka tuanze kwanza, watu wataka kusindikisha hiyo pesa, na wale wengine mubaki msindikishe Sifuna. Mko tayari? Mko tayari? Haya, usindikisha pesa haraka haraka. Mbuke koti sasa. Haya, wamama wale wamebaki, mngoje chief guest aongee. Kama umetumwa na uko na roho ya kutolea wamama, ngojea chief guest akiongea, mnasindikisha Sifuna. Mko tayari kwa Sifuna? Mko tayari kwa vijana wetu? Mko tayari? Wapi kelele?
Haya, Mama Mulai, Mama Mulai akina papa, Mama Mulai baye, Mama Mulai, Mama Mulai baye, Mama Mulai. Asante sana, asante sana wamama oye, bana befwe mulembe, mulambonanga bulayi, mulambonanga bulayi. Kwanza kabisa vijana ambao mko hapa, sisi kama vijana wenzenu tunajua ile kazi inahitajika tufanye. Hata kama tumekuja kuzungumza na kina mama, tunajua kuna vijana hapa Luhome na lazima tuangalie mambo yenu, si ndio? Sasa ngoja kwanza, ngoja kwanza. Hawa vijana kwa ile pesa Mheshimiwa Wamuchomba ametoa, nataka nipatie halo, kwa ile pesa Mheshimiwa Wamuchomba ametoa kwa ajili ya vijana wetu, nataka nipatie Mheshimiwa Caleb Amisi shilingi 50,000 ya vijana ashike. Vijana oye! Ngoja kwanza, ngoja. Ngoja kwanza, wamama oye! Nataka hiyo pesa Caleb Amisi akishika, kama hao vijana Wakipiga tu kelele wakati naongea, pale panatoa 10,000 anarudisha upande ya wamama. Kwa hivyo mukipiga kelele mnapoteza nini? Pesa. Tunasikizana vizuri? Pale hiyo pesa usinirudishie. Wakipiga kelele tunaongeza side ya wamama, si ndio? Haya, mama zangu, mama zangu, mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM. Tumesema watu wanyamaze, si ndio? Mimi ndio Sifuna kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kwa maombi yenu